Vipi ndugu yangu, kale kama mwanamke akajaja kweli ukapige pige ukaweke sawa, kwa sababu kalisema leo ndo Jumapili kanakuja, ungekapa mastaili yote, ungekanyanyua juu ukaweka chini, ungekabinua binua kidogo, ungeweka sawa, au hujapenda hizo style, Style fulani hivi yani za kuweka mtoto anatulia kabisa. Unapiga sawa sawa. Akajaja leo Jumapili, maana kalisema Jumapili leo uhakika bila mbwembwe, na mimi nilikapanga ikawa vizuri kabisa. Sasa sijajua katakuwa kameferi wapi, maana mimi nilikamwambia kila kitu kwamba utakapa kitita katakuja safi na katakukatikia safi. Kama akajaja basi katakuwa kana mlake jambo au kanaumwa, maana kale bwana kale hata sikaelewagi mimi vizuri, ila ungepiga kisawasawa. Au unasemaje jamaa yangu? Sababu kila kitu niliweka sawa pale. Da, kajaja ndugu yangu, maana nilipangilia kinoma hii show. Nilisema kakija nikachalaze fito za kutosha, nikipiga hata vikombe 6 7 inakuwa sio mbaya, ili siku nyingine kasirudie tena kwamba 200,000. Yaani 200,000 kanayoomba kanakuwa kameiendea haki. Lakini sasa hakajaja. Kameota ndoto na hisi za Afrika Kusini kwamba kangekuja humu ndani leo, hey, ingekuwa mechi ya kimataifa, sio Old Trafford tena, ilikuwa ni game ya moto kabisa hii. Sasa sijajua kameigundua nini mpaka kameamua kutokuja, kwa sababu mimi nilikuwa nimepiga hesabu kangekuja. Hii kwanza jana nijimix makalanga, nijimix nini mihogo, nikachanganya changanya kila kitu, nikajua kakija hapa ni mwendo wa bakora tu bakora tu. Hii game nilipangilia kinoma. Sasa sijajua kamefeli wapi ndugu yangu. Hebu babu nenda kakaelekeze tena, au kakaangalie kwake, au kanaumwa. Maana vitoto vya 2000 hivi bwana hivi unaweza kuwa. Ngoja mimi niende, nikikaona nitakaelekeza kwa nini kule hujaenda. Ngoja niende nikakaangalie, maana hakawezi kakatufelisha jamaa yangu. Lazima upunguze upwiru kwa nguvu zote ndugu yangu. Don't worry, usijali, hii limeisha. Mimi ndo babu, naenda kukufanyia manuva mjukuu wangu. Yaani King Maswaga hii lazima uichape tu. Unajua nimezunguka kule mbele nimeona haupo, nimeita sana, kumbe upo huku nyuma unakula upepo ndugu yangu. Sasa sikia, leo ilikuwa Jumapili na ilikuwa ni siku ya kuonana na yule mwamba. Sasa mbona hujaenda kuonana naye? Unafikiri atajisikiaje? Labda kwa sababu yeye lazima aumie, maana mlipangana kwamba wewe lazima leo uende. Ina maana wewe hautaki 200,000 eh? Jamani, mbona mnakuwa mnafanya vitu vya ajabu? Nikajua utaniangusha, lakini cha ajabu umeniangusha. Ilibidi uende tu. Sasa jamaa amejipanga kule, anaona utokei. Wewe ungeenda pale, ungecheza mechi kidogo tu, basi ungekamata 200,000 ungepita hivi. Au unataka hela kubwa? Si ungesema kama unataka hela kubwa. Jamani, mi kama babu nime
Wewe, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza hii sura unaionaje? Eh? Wewe uliona mimi ndo wa kwenda kule au nafikia akili yangu mimi ya kitoto kitoto tu? Mimi mtu mzima bwana. Mimi siwezi nikaenda kwa sababu ya 200,000. 200,000 nitatumia matumizi mangapi mimi mpaka niweze kukidhi mahitaji yangu? Eh? Mwanamke anataka urembo, mwanamke anataka nini? Alafu niende kwa 200,000. Nikienda kwa 200,000 kule iwe show ya nani, ya mechi za ugenini akazie. Eh? Jamani babu, kuwa na wewe unafikiria babu. Nikienda kule show akikazia unafikiri nakuaje? Alafu kwa 200,000. Wewe unanionaje kwanza mimi? Nywele hizi sio za 200,000 hizi. Mimi nilikuwa nategemea babu utasema 300,000. Mimi nimeamka leo hapa nimejisikia vibaya na nimeahirisha kwenda kule, maana kwenda kule sio lazima. Ha? Ongezeni dawa afu ndo mwanamke atokee. Sio mnaongeongea tu mnababaja babaja. Ha, nye Mungu fundi mtaji huu.
Da, ila jamaa ameumia kweli leo na amesikitika sana. Yaani amesikitika sana kwa sababu alijua hili game limeshaisha. Unaona wewe utaenda, lakini cha ajabu na wewe umeniangusha babu yako. Unaona sasa 200,000 tumekosa. So na sisi tutaishije hapa mjini? Wewe ungeenda, alafu kama habari za hilo game likiwa la moto, si unakataa na wewe au unatoka nje? Usilazimishe wala sikulazimishe.
Maana mapenzi ya siku hizi ni ya kisasa tu, wala sio ya kulazimishana. Sasa wewe na wewe umeleta kiburi, umeleta mambo ya ajabu, haujaenda. Umenifedhesha mimi babu yako. One day anaweza akawa na hela yule kijana, ukamtamani naye akakukataa. Unafikiri itakuwaje sasa? Acha mambo ya ajabu, mimi ngoja niende, nimeshamaliza. Na kama hapa kwako mimi nitaangalia kwanza, naweza nisije tena, umenichukia. Da, aise bwana King Maswaga, kale kajimbo bwana, mimi nimeenda nimekakuta pale. Nilivyokakuta pale nimekaelekeza kwamba aise, mbona hujaenda kule kwa jamaa leo? Unaona? Sasa kenye kamesemaje kama Juma kamesema hivi. Mimi leo nimeamka vibaya, nimeona kama naumwaumwa, ndio maana sijaenda. Unaona? Sasa kalivyosema kameamka vibaya kanaumwaumwa, mimi nimekambia, ila mimi leo umenifelisha sana. Na kwako hapa mimi sitaweza kukanyaga tena kwa sababu umenifelisha mno. Mimi nilitegemea wewe lazima pale uende, na jamaa alikuwa amejiandaa kwa ajili yako, tena wewe unasema hujaenda. Mimi leo nimejisikia vibaya sana tena sana. Bah. Kwa hiyo nimekaelekeza pale, nimekaelekeza. Kwa hiyo sasa sijajua wewe jamaa kwa upande wako unasemaje, ili tusubirie jibu kesho, au nibebe hiyo 200,000 kabisa nikapelekee pale pale kwake, au wewe unaonaje? Kwa hiyo da, kameamka kanaumwa tena. Aisee, aka kajitu kana mambo ya ajabu kadada haka. Au kweli katakuwa kanaumwa kweli eti? Sasa babu, tukibeba 200,000 hiyo tukisema tukapelekee, mbona itakuwa changamoto sana. 200,000 hela kubwa unajua. Alafu hata hivyo tunaweza tukapeleka 200,000 kenye kasije. Bora ukaambie wewe kaje ili tukapatie humu ndani kuliko ukisema ukapelekee. Ila kapelekee bwana, pengine kanaweza kakaje, kwa sababu tunaweza tukasema hivi tusikapelekee alafu kakazingua mazima. Ngoja kapelekee hii hela, ukisha kapelekea ndo kaambie kaje na kupatia mimi 200,000 ukapelekee. Umenielewa? Na kuomba ukapelekee hii hela alafu kaje, kasisitize kwamba kaje. Umesikia bwana babu? Kapelekee hii hela 200,000. Asante sana, ngoja mimi nikapelekee. Mungu akubariki sana jamaa yangu. Sasa nikifika pale nakaonesha kabisa huyo 200,000 hizi hapa. He, kwa jamaa unaenda uendi, nione kanasemaje. Sio muda nakupa jibu, unaweza kuona nakuja nako mpaka hapa, au sio? He, ukajichapia ududu leo. Leo najua uhakika leo chombo lazima ulale umeloweka hiyo. Ha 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 ha. Ha ha. I say Mungu ametuona. Kijana yule bwana ametoa 200,000 furu kabisa. Hii hapa chukua. Sasa hapa ndipo tutajua, au sio, kama anakupenda kweli au anakuetia. Ila hapa mjini ushaambiwa usije na jembe. Hapa mjini ni akili ndo ambayo inatumika. Sasa cha kufanya hapa inabidi tufanye mgao, halafu kila mtu aangalie matumizi yake ambayo anaweza akatumia. Leo nimeenjoy sana, yani leo hii nimemsemesha mpaka ametoa kesh 200,000. Kwa hiyo hapa kila mtu aangalie atatumia nini na nini, afu eti anadai kwamba hivi kesho uende. Sasa hapa sisi cha kufanya tugawane, halafu ndo utajua uende au usiende, kwa sababu si swala tumeipokea, tunaifanyia matumizi. Sheria ya hela usikatae. Ametia hela, tia hela. Haya, twende sasampa sasampa. Aize, kumbe ananipenda. Hey, mimi sijaamini kama ametoa 200,000 jamani, ila huyu kijana huyu jamani ametoa 200,000 hii. Hey, aise, sasa wewe babu sikia. Babu, tunagawana hapa hii hela, au sio? Mimi sina roho mbaya, sipo mbaya kihivi. Sisi tunaelewana. Na kugawia hapa we babu. Na kugawia laki na mimi nachukua laki, yani pasu. Alafu sasa wewe usiende kumwambia. Wewe kamwambie binti amekuelewa sana na anasema kesho muonane, ila muonane kwenye hoteli ya Kijitonyama mkoani Dar es Salaam.
Kama upo tayari afunge safari ende aje Dar, maana mimi kesho naenda Dar. Umeelewa? Aje Dar es Salaam. Huko tutakuwa safi huko, tuonane huko Dar.
Bwana King Maswaga, mzigo wako bwana umefika kwa yule binti, nimeufikisha salama kabisa bila hata tatizo lolote lile. Yaani wewe uwe na amani kabisa, salama salimini, mzigo umefika. Lakini yule binti bwana alichokisema, amesema mkaonane Dar es Salaam, hoteli ya Kijicho ya Kijitonyama sijui ndo ambako mkaonane huko, kwa sababu yeye saizi hapa amepata safari ya dharura, ila kesho ndo anaondoka. Kwa hiyo ni wewe tu ukishafika Dar kule umpigie simu, maana yule binti bwana ni binti mrembo yule kama unavyojua. Sasa mimi nimeshamaliza pale kila kitu, au sio? Kwa hiyo sasa hapo wewe ni kesho tu ujiandae uende Dar es Salaam Kijicho Nyama ndo mkaonane, au sio? Maana kuhusiana na yeye kusema nani kuja itakuwa ni vigumu sana, ila ndo uende.
Da, anapenda sana kuumiza akili yangu. Sasa huko anakosema Dar es Salaam kwenda kufanya nini sasa? Wakati mimi nilipanga tuonane hapa hapa nyumbani nilipofikia. Mimi nimetoka Mwanza, nianze tena kwenda Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam siendi hata kidogo. Tena nakwambia, nenda kamwambie akienda Dar es Salaam mimi na yeye tunafanya solution la kiuganga zaidi, kwa sababu mimi nimemkanya asiende Dar es Salaam tena, sitaki aende Dar es Salaam. We, nimesema hivi, nenda saizi kamwambie akienda Dar es Salaam zile hela zile mimi nimelimbikizia, yaani ataenda kugeuka kuwa kuku huko sasa hivi tena, na ndugu zake watamsahau kabisa. Mimi sitaki kabisa aende Dar es Salaam, sijui unanielewa? Tena nenda kamwambie sasa hivi tena, usikae bila kupoteza muda, changanya mbariga zako, nenda kamwambie sitaki aende Dar es Salaam. Are you okay my friend?